Msanii asiyeomba, Diamond anaomba, Alikiba anaomba, Baba Levo mwenyewe anaomba, Harmonize anaomba, Marioo anaomba, mimi mwenyewe naomba, huenda na wewe pia unaomba. Hakuna mtu ambaye haombi, inategemea tu anawasiliana na nani na amekutana na nani. Kwa hiyo jambo la kuomba kwa alilosema Mheshimiwa Baba Levo ni maneno tu ya kutupiana kama yalivyo maneno mengine. Unajua Baba Levo naye pia ni mtu wa utani, ni mtu mzuri, lakini wakati mwingine lazima ajue anazungumza nini. Kumsimanga mwenzako unapokwenda kuomba sio jambo zuri. Lakini trust me, Diamond, hakuna mtu anaomba kama Diamond Platnumz. Diamond anaomba.
Diamond anaomba sana.
Niomba omba siwezi kukueleza.
Ah, ah,
Anaomba sana hela.
Anaomba mno.
ah, ah.
Bora Alikiba. Alikiba unajua ana kiburi fulani hivi.
Kweli?
Ehe.
Lakini Diamond
Eh.
Eh.
anaomba mbaya. Wewe unadhani ma Rolls Royce haya yamekaaje pale? Wewe unaambiwa kuna gari moja la kifahari pale jina sio lake.
Mm.
Eh.
Kweli? Ile alionunua juzi nini?
Mama, mama sema kweli.
Mimi na upendo, mimi nampenda Diamond Platnumz.
Mm.
Najua.
Tunapofikia kwenye masuala ya kuzungumza ukweli, tunaongea tu.
Mm.
Kwamba Damaso anataka kusema kwamba
Diamond, wewe ile Wasafi yenyewe anayoimiliki pale yeye ana share tu. Ina mwenyewe. Sasa sikaomba omba huyo.
Mm.
du.
Japo kuomba sio
Mm-mm.
Mm.
vibaya.
Eh, eh.
Kuomba sio jambo baya, kuomba ni jambo zuri tu.
Kwamba inawezekana Tanzania katika wasanii ambao wanaongoza kwa kuomba Diamond anaongoza
Diamond ndo namba moja. Take it from me.
kwa kuomba.
Ii.
Mm.
Diamond anafuata Harmonize.
Mbona Diamond namba moja?
Si unajua Harmonize anafuataga nyayo za Diamond.
Mm. Eh.
Ah, ndio.
Kwa hiyo baba na mtoto anaongoza kwa kuomba.
Akicheza hivi Diamond na Yani Alikiba labda wanne hivi.
Au watano. Au tunaweza kumweka hata namba 9.
Alafu anafuatia sasa namba 3 Baba Levo mwenyewe.
Ih.
Eh.
Take it from me.
Basi hebu ipange hiyo listi vizuri kwa wasanii ambao wanaongoza kwa kuomba.
Twende tu kwenye tano bora
Eh, tano bora hizo.
Tano bora ya wasanii ambao wanaongoza kuombaomba.
Mm. Eh.
Ehe.
Wa kwanza ni Diamond Platnumz.
Eh.
Mhm.
Wa pili ni Harmonize.
Mm.
Mhm.
Wa tatu ni Baba Levo.
Mm.
Mhm.
Wa nne twende na Marioo.
Mm.
Wa tano kwa haraka haraka Alikiba.
Marioo naye anaomba kweli? Marioo, mtoto badi?
We Marioo, we uogopi? Show za Marioo zote Maagizo na EFM wanasimamia.
Mm.
Anafanyaje kama haombi?
Ah.
Ana hela kuwalipa EFM. We Francis unamjua hela anayopokea event moja?
Eh. Francis anataka mpunga wake mkavu.
Alikiba naye mmiliki wa Crown kabisa bosi.
Mziki wa stage kwanza za Francis Majizo unajua bei gani?
Mm.
Mziki wake unajua bei gani? Sasa unataka kuniambia Marioo haombi?
Toka nje ule.
Mimi nataka tukitoka.
Tafadhali jamani, kuomba sio dhambi.
Mm.
Tuishi na watu vizuri jamani.
Hapo sasa unajua kuna tofauti kati ya kuomba na omba omba. Inabidi uweke sawa pia hiyo.
Kuomba sawa, omba omba ndio hiyo hiyo moja.
Omba ni mazoea, maana tabia zile nimejua.
Omba omba.
Omba omba kama umezoea yani.
Hiyo hiyo moja.
Tabia yako.
Hiyo hiyo moja. Hiyo hiyo moja.
Sawa sawa. Tukija kwenye kumaliza bwana, tunamaliza na hili.
Sawa, malizia Mawaidha.
Mimi ni mke wa kaka, ilitakiwa watoto wakienda kutembeleana na Zuchu naye awepo kama mama, lakini
Zuchu ni ngumu tena kuwa karibu na ile familia.
Kwa nini?
Ni ngumu tena kuwa karibu na ile familia. Watakutana tu kwa mara moja tap, wataongea kidogo, labda watasnap nini, wakimaliza kila mtu ataondoka.
Mm.
Ni ngumu tena. Imeshashindikana. Imeshindikana kabisa Zuchu kuwa karibu na ile familia.
Hiyo ni mbaya.
Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi tu. Unajua kwenye mambo kama haya sio mambo ya kuwashabikia sana.
Mm.
Imeshindikana kabisa wakiwa nyumbani au kwenye occasions tofauti tofauti.
Ndio maana kuna video nyingi Zuchu haonekani hata za nyumbani.
Imekuwa ngumu sana.
Lakini kuna
Kwanza tayari Zuchu alikwisha pigwa marufuku kuwa pamoja na wale watoto.
Mm.
Nakumbuka kuna wakati Zuchu alikuwa yeye ndo anawaenda wale watoto.
Mm.
Na yeye ndo alikuwa anawapeleka out.
Anaenda nao beach, anaenda nao.
Ndio nakumbuka video zilikuwa nyingi.
Tayari marufuku ilimfikia na ndio maana kwa sasa marufuku.
Nini ilimfikia? Marufuku. Okay.
Alipigwa marufuku.
Du.
Akaambiwa marufuku kutembea kuwa karibu na hawa watoto. Inasemekana sababu zipo nyingi, mvutano wake, roho, tayari tulishazungumza kutokana na maneno ya hapa na pale, Zuchu alihisi kwamba pia hawa ndugu sasa wataniingizia kitumbua changu mchanga.
Haelewani. Mm.
Ni kweli.
Sasa ndugu wenyewe wakasema tafadhali.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi yapata karibu mwaka wa pili sasa tangu aondolewe kwenye ile gorofa, bado.
Hawaondoki.
Aliingia siku moja akala keki nje, gari kabaki na nguruma, akatolewa hapo haraka haraka, akarudi kwenye gari akaondoka.
Hajaenda. Tolewa na walinzi.
Lakini Diamond bado anatumia gari ya Zuchu ujue. Anatumia sana, tunamuona nayo.
Sema gari ya Diamond.
Alimnunulia Zuchu lakini.
Sawa, lakini sema gari ya Diamond.
Na uhakika ilikuwa na namba yake na jina lake.
Dada yetu bana, kama ulivyosema kwamba mjini kuna mengi na mengi yanaendelea.
Ndio. Ndio.
Jana bana tumeona ile kauli ya Alikiba kule TikTok, anasema kwamba kuna mjusi kafiri alisema kwamba wasanii ni kenge.
Ndio.
Kwa hiyo hajiandae, na tunakumbuka kwamba siku za nyuma Diamond kwenye kampeni alisha kusema kwamba wasanii wote ni kenge, hakuna anayemzidi kibongo bongo. Baba Levo jana akasema pia kwamba Alikiba ni kama ana force tena beef na Diamond kwa sababu Diamond ameshamwacha mbali sana. Akasema dada yetu pia tukufikishie hili. Limekaaje? Ni kweli Alikiba akaishia kiasi kwamba ana force tena beef na Diamond?
Kwanza kwa uungwana kabisa mkubwa na heshima zao wote wawili, kwa sababu kuwa Alikiba sio mchezo na kuwa Diamond Platnumz sio mchezo.
Okay.
Kwanza kabisa mimi niwapongeze. Sio mchezo kuwa Alikiba au Diamond, lakini pia Alikiba atabaki kuwa Alikiba, Diamond atabaki kuwa Diamond. Na tumeshaona watu hawa wawili kukaa na kuelewana haiwezekani, kwa sababu kila mtu ana misimamo yake. Hebu angalia ndani ya wiki mbili hizi Diamond ametoa I'm So Happy, si katoa wimbo gani yeye na Jux, si katoa Zuchu, lakini Alikiba kamoja tu, moja tu, na hiyo ataenda nao huenda hata miezi mitatu minne.
Joy. Finally. Finally.
Minne. Mpaka twende harusini turudi.
Hawa ni watu wawili tofauti. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo hawawezi kukaa wakaelewana.
Kabisa.
Utundu wa Diamond alionao sio sawa na Alikiba.
Kabisa.
Alikiba ana utundu wake.
Ni kweli.
Atakushika kichwa, atakushika bega, atashuka na wewe mpaka mguuni, atacheza na wewe, atarudi hapa, lakini Diamond atakubinua sarakasi, utarudi huku, lakini mwisho wa siku wale watu wako tofauti.
Hawezi kuwa sawa.
Na tunaweza tukasema Diamond anaitembelea vizuri tu nyota Alikiba.
Kwa maana ipi?
Anaitembelea kwa maana zote. Anaitembelea vizuri tu nyota Alikiba. Kama ambavyo Alikiba naye anaitembelea vizuri tu kiki ya Diamond Platnumz.
Mbona kaka kuna namna unaongea ili uweke mzani sawa hivi?
Naweza nikawa naonekana naweka mzani sawa, lakini mjue wale wawili tabia zao wote sawa. Mimi nimeshawahi kwenda Kigoma. Wale hata Kigoma mtaa wanaotoka ni mtaa mmoja. Yaani wamepishana
Nyumba tatu.
ni mtaa mmoja. Wale tabia zao wote sawa, kasoro matendo yao haswa kimuziki wanapishana kidogo.
Mm. Okay.
Ukijaribu kuchunguza, kuna baadhi ya wanawake wamekuwa na uhusiano na Alikiba na hao pia wameenda kuwa na uhusiano na Diamond.
Kaenda kwa Diamond.
Kumbe ugomvi wao umeanzia mbali.
Kabisa.
Kuna wafanyabiashara wamefanya kazi na Alikiba na hao hao wafanyabiashara wameenda kufanya kazi na Diamond.
Ni kweli.
Wale watu hawapishani sana. Ni vile kila mtu ana hulka yake.
Mm. Okay.